Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Hiyo ndiyo mbiu ya mwaka huu, mwaka wa 2025. Ni mwaka wa jubilei, jubilei ya mahujaji wa matumaini. Basi napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi na uhai ambaye ametukirimia bila malipo. Pili, napenda kuwasalimu waimbaji wote wa kwaya za kanisa Katoliki. Hamjambo, mko salama? Leo ningependa tuelimishane changamoto 20 zinazoathiri kwaya za kanisa Katoliki. Changamoto ngapi? 20. Na endapo labda nitakugusa na changamoto moja, usikasirike sana. Ninafunza tu kwa juu juu, then mkinihitaji zaidi unaweza niona, tapin namba hapo unaweza niona ili tuweze kuzungumza. Naweza tembelea kwaya yenu nikuje niwaelimishe zaidi. Leo nazungumzia changamoto 20 zinazoathiri kwaya za kanisa Katoliki. Changamoto ngapi? 20. Na changamoto ya kwanza ni kiburi na majigambo. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Kushindwa kushirikiana na kuheshimiana. Wanakwaya wamekuwa baadhi ya kwaya, na hii msinidanganye, iko katika kila kikundi cha kwaya kwa kanisa Katoliki. Kiburi na majigambo. Kwanza sana sana sauti za kike, sauti za wanawake, soprano and alto, sauti ya kwanza na sauti ya pili. Majigambo yamekuwa mengi. Kiburi. Kuna mtu anajisikia yeye ndo anajua kuimba kuliko wengine. Hiyo ndio athari ya kwanza. Na sifafanui kwa undani zaidi. Ukinihitaji nitakuja niwafafanulie zaidi. Sasa nagusia tu juu juu, lakini la kwanza ni kiburi na majigambo. Hiyo ni athari ya kwanza. Athari ya pili, ukosefu wa mshikamano ama ushirikiano. Wanakwaya kushindwa kufanya kazi kwa pamoja. Soprano hawaelewani na alto, tena hawaelewani na soprano. Viongozi hawaelewani na soprano, viongozi hawaelewani na wanakwaya. Hiyo ni changamoto ya pili, eh? Ukosefu wa mshikamano, na hii inapelekea kikundi cha kwaya kinavunjika. Tukikosa kushirikiana, kikundi karash kinaanguka. Hilo ndio jambo la pili. Jambo la tatu, upungufu wa mafunzo ya muziki kwa kanisa. Mwalimu akija kufunza ama anakuja kupiga story badala ya kufunza muziki. Ama mwalimu yuko nyuma na syllabus, vibao vipya vimetoka. Ukienda kwa kanisa zingine unasikia vibao vipya vipya, latest latest, vya kupokea ekaristi, vya sadaka, lakini mwalimu hashughuliki kufunza. Ama mwalimu anahepa hepa mazoezi, hakuji mazoezi kwa wakati, mwalimu anapotea potea. Hiyo ndio changamoto ya tatu, upungufu wa mafunzo ya muziki wa kanisa. Tunafunza vitu zingine zenye haziko kiliturujia kwa kanisa. Jambo la nne, haya tunaendelea. Jambo la nne ni ukosefu wa vyenzo vya muziki, kama vile vyombo vya muziki, vitabu vya nyimbo. Na hii sana sana kanisa nyingi saizi zimegrow, unapata kuna projector. Lakini tusitegemee sana projector. Tunafaa kuwa na vyombo na vyenzo vya muziki. Kuwa na kitabu chako, kuwa na file. Usitegemee tu projector. Kuna siku katazima, stima itaenda, mtatumia nini? Hamna generator. Kuwa na kitabu cha kwaya kama mwana kwaya halisi, itakusaidia. Kuwa na faili yako mwenyewe ya kuweka muziki zako, itakusaidia zaidi. Hilo ndio jambo la muhimu la kuzingatia. Hilo ni jambo la nne. La tano, ukosefu wa usimamizi mzuri katika kikundi cha kwaya. Kukosa viongozi wenye uwezo wa kusimamia kikundi cha kwaya. Kukosa viongozi wenye hekima na busara inachangia pakubwa kwaya kuanguka. Hilo ndio jambo. Hiyo ni changamoto na athari ambayo inachangia sana kwa kwaya nyingi za Katoliki. Viongozi wajuaji hawaambiwi, hawasikilizi wanakwaya. Viongozi wanafanya kinyume na wanakwaya. Unajua kiongozi kama mwanamke ukivaa miniskirt na unasikia kwa kwaya inasema watu wakuje wakiwa wamevaa vizuri, na we ni kiongozi, unatuangusha, unatupotosha bana. Hilo ni jambo la tano la kuzingatia. Jambo la sita, migogoro ya ndani kwa ndani katika kwaya zetu.
Hasa kanisa za Katoliki, migogoro ni mingi. Msididanganye, tuambiane ukweli, migogoro ni mingi. Watu wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Ugomvi kati ya wanakwaya na viongozi, ugomvi kati ya wanakwaya na padri, ugomvi kati ya wanakwaya na CWA, wanakwaya na CMA, wanakwaya na PMC, iko. Huo mgogoro huo ni mbaya sana. Hiyo ni changamoto ambayo inasumbua sana vikundi vingi vya kwaya katika kanisa Katoliki. Alafu jambo lingine, ukosefu wa muda wa mazoezi. Kushindwa kupata muda wa kujiandaa kwa huduma. Wanakwaya wengi mmetanguliza tu Jumapili peke yake, lakini mambo mengine ya mazoezi hamkuji. Watu wakiambiwa kuja mazoezi huonekani, na hiyo inachangia kudorora kwa kwaya kuanguka. Hilo ndio jambo linafanya kwaya inaanguka. Ukosefu wa muda wa mazoezi, eh? Lazima wanakwaya tuzingatie mazoezi ndiposa tuimbe vizuri katika kwaya zetu na tuboreshe liturujia. Hilo ndio jambo muhimu. Sitalizungumzia sana maana kilizungumzia hilo litauma wengi. La nane, kutojua maana ya huduma ya kwaya. Wanakwaya wasioelewa dhamira ya kikundi cha kwaya. Umeenda kumwimbia Mwenyezi Mungu, uende kumwimbia padre, uende kuniimbia mimi, ama uende kumwimbia mwalimu wa muziki. Unafaa kujua huduma yako kwa kwaya ni gani. Umeenda kumwimbia Mwenyezi Mungu kwa roho na kweli. Ulitoka kwako kwa miguu miwili, ukasema mimi nimeamua kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwimbia Mwenyezi Mungu. Wacha ikuwe ya roho na ya kweli. Usiimbe tu kwa sababu unataka kunifurahisha. Usiimbe kwa sababu unatafuta pesa. Tambua hilo. Hilo ni jambo la nane la kuzingatia, kutojua maana ya huduma za kwaya. Hiyo ni changamoto inatusumbua sana wanakwaya. Upungufu ya tisa ni upungufu wa motisha. Wanakwaya wasio na hamasa ya kushiriki. Upungufu wa motisha. Leo soprano wanakuja 6, kesho wanakuja 3. Ukienda mazoezi siku nyingine unapata mwenye alikuja Tuesday, Thursday ni mwingine tofauti. Unakuta tunarudi nyuma, motisha hakuna. Hapo ndo kikundi cha kwaya kinapotea. Kwanza sana sana wakati wa mazoezi. Na Jumapili unaona mwanakwaya ndio mstari wa mbele kwenda kuketi pale mbele kuimba. Mwalimu akimwambia rudi huko nyuma anakasirika. Upungufu wa motisha. Wanakwaya wasio na hamasa ya kushiriki mazoezi. Juma anashiriki mazoezi Tuesday, Thursday umuoni. Thursday sura zingine tofauti. Kile kitu mwalimu alifunza Tuesday, akija anapata Thursday ni sura tofauti, anafunza tena. Hakuna motisha kwenye kwaya. Niite nikuje niwaelimishe zaidi. Nafanya tu kugusia juu kwa juu. Ya 10, msongo wa mawazo na changamoto za maisha. Huu hutokea ama jambo hili lilitokea kuathiri ushirikiano wa kwaya. Kwanza changamoto. Mtu amekuja pale na stress zake. Ni sawa, tunasemaga mziki unaondoa stress, mziki unafanya unafarijika zaidi. Unapata pia kuna wanakwaya wengine wanakuwa kikwazo. Umetoka na stress zako nyumbani, unaleta stress kwa kwaya tena. Na pale tumekuja kutafuta faraja. Tumekuja kutafuta mawasiliano na watu wengine. Tumekuja kutafuta mawasiliano na Mwenyezi Mungu, maana kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Msongo wa mawazo ni changamoto kubwa pia inasumbua. Ya 11, ushindani usio na afya. Ushindani unaoleta mgawanyiko badala ya mshikamano. Soprano wanataka nyimbo hii, alto wanataka nyimbo hii. Wanakosana kwa sababu ya kitu kimoja, kutokuelewana, mshikamano usio na afya. Hilo ni jambo linaathiri kwaya. Na 11, leo najaribu tu kuzigusia gusia kwa juu, lakini mkinihitaji zaidi nitapin namba hapa, mtanitafuta, nitakuja kuwatembelea niwafunze zaidi. Ukosefu wa rasilimali za kifedha. Ukosefu wa rasilimali za kifedha, kushindwa kununua vifaa au kuendesha shughuli za kikwaya. Lazima tukue na akaunti kama wanakwaya, na lazima tusupport kikundi chetu before tusapotiwe na kanisa. Hilo ndio jambo tunafaa kujua. Na ni vyema kabisa jamani, waumini wa kanisa Katoliki tusupport kwaya zetu. Tunaachia kwaya zetu sana. Mapadri tusupport kwaya zetu. Ni jambo la muhimu sana, maana kwaya inategemewa kwa kanisa na ni jambo muhimu kushika kwaya mkono. Jambo la 12, 13, kutoelewana kwa lugha za nyimbo, kutumia lugha zisizoeleweka kwa wanakwaya wengine. Jamani walimu, Tunapofunza lugha zingine, jamani, tuelewe kabila zingine pia. Usikuwe mwalimu unafunza nyimbo za lugha ya kwenu peke yake, unaacha lugha za watu wengine. Kuna watu pale ni Wajaluo, Wakisii. Ni vizuri, unaona misa ya Pentekoste inafaa kuwekwa nyimbo kama hizo sasa. Wimbo wa sadaka wa Kiluhya, wimbo wa matega wa Kijaluo, wimbo wa kupokea wa Kikikuyu, wimbo wa mwanzo wa Kitaita. Tunafaa kuelewana tunapopanga nyimbo zetu na tufunze nyimbo, tusiangalie tu kabila fulani peke yake. Tunafaa tu balance. Jambo la 14, kutojali utamaduni wa kanisa Katoliki. Kutotegemea nyimbo zinazoendana na ibada. Jamani, kutojali tamaduni za kanisa Katoliki. Tamaduni zetu si mnajua. Wimbo wa kwanza, utukufu, neno na sadiki, kupokea, sadaka, nyimbo ya shukurani. Utamaduni lazima wa kwaya ufuatiliwe, wa kanisa Katoliki ufuatiliwe. Ikiwa ni kuimba Gloria, tuimbe Gloria. Huo ni utamaduni wa kanisa na haiwezi badilika. Na sadiki ni lazima, haiwezi badilika. Wimbo wa mwanzo ni lazima, haiwezi. Yaani ratiba ya misa venye iko ni lazima ifuatiliwe. Utamaduni wa kanisa lazima. Tusipange tu nyimbo tu kiolela olela, tupange nyimbo kiliturujia. La 15, uchovu wa wanakwaya. Baadhi ya wanakwaya kushindwa kuendelea kushiriki kwa huduma muda mrefu, maana labda wamechoshwa na wenzao, maongeo mabaya mabaya kwenye kwaya zetu inafanya wengine wanakuwa na uchovu wa kutohudhuria mazoezi. Kama najua nikikuja mazoezi mwalimu anaongeaga vibaya, nikikuja mazoezi chairman anaongeaga vibaya, nikikuja mazoezi treasurer ni kuitisha itisha pesa. Huo ndio uchovu huo. Ukosefu wa ushauri. 16, ukosefu wa ushauri wa kitaalamu, kukosa mwongozo wa taaluma ya muziki wa kanisa. Kama vile kufunza hapa Hapa ninafunza. Hii ni ukosefu. Hii ni watu ambao inasaidia wale ambao hawajapata facilitation. Hawajajua kwaya ni nini, nini mwanakwaya, mwanakwaya anafaa kufanya nini, mwanakwaya anashirikiana vipi na waumini, na padri na wengine, na vikundi vingine vya kanisa. Ukosefu wa ushauri wa taaluma. Si ya muziki peke yake, hata taaluma ya mafunzo kando na muziki. Kama mwanakwaya unafaa kuja kufunzwa, uambiwe hivi na hivi na hivi ndio tunafaa kukua. Hayo ni mambo ya kuzingatia. 17, uwezekano wa kushindwa kushiriki yana na vijana. Vijana kutojihusisha na kwaya. Hii inapelekea kwaya nyingi ziko na wazee. Nakuta kuna kwaya ya vijana, kwaya ya wazee, lakini kuna kijana labda anapenda kwaya yenu sana, mnaimba vizuri, lakini sasa the problem is anaogopa nikiingia kwa hiyo kwaya iko na wazee wataniongelea aje, watanifanya aje. Tujifunze kupokea vijana kwenye kwaya zetu, wasiimbe tu kwenye kwaya zao za vijana. Tujifunze kupokea vijana. Alafu pia vijana, kwaya sio ya wazee. Kwaya uimbaji ni wa mtu yoyote yule. Kwaya sio ya wazee peke yake. Tujifunze. Tujifunze, kwaya sio ya wazee peke yake. Alafu 18, kutozingatia kanuni na taratibu za kanisa, kutofuata maelezo ya kanisa kuhusu ibada. Hii inachangia watu wengi, wanakwaya wengi hawajui liturujia ya kanisa. Wengi hawajui liturujia ya kanisa. Na hii ni changamoto inayoathiri pakubwa kwaya za kanisa Katoliki. Ni vyema kutozingatia. Ni vyema kuzingatia kanuni na taratibu za kanisa Katoliki. Hilo ni jambo la muhimu. 19, matatizo ya kiafya ya wanakwaya kuathiri usikilivu. Kwanza unakuta mwalimu anafunza mziki, mwanakwaya anaongea. Mwalimu akirudi kuna awaambie nilikuwa nimefunza nini hapa, hujui. Hiyo ni changamoto na hiyo ni tatizo la afya kwenye kwaya. Hilo ndio tatizo la afya. Kelele. Mwalimu anafunza unaongea. Kelele, minongono minongono midogo midogo, usengenyaji kwenye kwaya. Hiyo ni changamoto inayoathiri pakubwa. Alafu ya 20 napomalizia, kuathiriwa na mitindo mibaya ya muziki. Kuchanganya aina zisizofaa za muziki katika ibada.
Wanakwaya wa Kanisa Katoliki, wacha tuimbe nyimbo za liturujia ya Kanisa Katoliki, tuache kuimba nyimbo za makanisa mengine ambazo hazistahili. Sikashifu makanisa mengine, lakini tuimbe nyimbo kiliturujia. Changamoto hizo zinapatikana katika vikundi vyetu vya kwaya. Mimi sijaficha, nimeongea ukweli. Na endapo utanihitaji kwa mafunzo zaidi, nipo. Nitafute, tutaelimishana zaidi na zaidi. Nambari ya simu nitaweka hapo, tutazungumza zaidi. Ukinihitaji, nipo. Pale mitandao ya kijamii napatikana kama Senior Alex. Pia Facebook unanipata, Instagram unanipata, TikTok unanipata kama MC Senior Alex. Mimi huwa mkufunzi wa masuala ya kwaya. Ukinihitaji nitawafunza zaidi. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki, na tuzidi kuelimishana zaidi na zaidi. Kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Wanakwaya, tuimbe vizuri. Tumtukuze Mwenyezi Mungu. Asante.